Kargi South Horr Ward. Jukumu la leo tumekuja hapa ni kwa jamii, tunahuzunika sana kwa sababu ni jukumu ambalo ilitupeleka muda mrefu, ilichukua muda mrefu. Tulitafuta resources mingi ya community, tulitafuta resources kutoka partners, na kukuja hapa leo ni kuonyesha kwamba kuna watu ambao hawajali maslahi ya community. Maslahi ya community unajali ukijua kwamba kuna shida mahali fulani, hii community iko na leaders, hii community iko na elders, hii community iko na organs kama RPA, iko na organ kama RCE, iko na organ kama Community Land Management Committees. Na kama wewe huwezi kuja kuuliza hii community wenyewe, hata ungetoa baraza kabla ukimbie uandike mabarua. Kwa sababu mimi kama MCA Kargi South Horr Ward niko na shida moja kwanza kwa ward yangu. Mara mingi tunataka kuregister ward yetu ya Kargi South Horr Ward, tulipelekwa kotini mara tatu. Hawa watu hawajui shida yetu tulipitia. Kuna watu ambao kwa pande ya South Horr wanataka hii ardhi iregisterwe under Samburu County. Wanachochea wananchi, wanasema hii ardhi inaenda very propaganda, vitu ambazo haina maana. Wanaambia wananchi wa huko South Horr kwamba hii ardhi ikipelekwa watu wa Kargi watanyang'anya ninyi ardhi, mpaka wakatupeleka kotini. Tukaenda na county government, tukachukua community lawyer, tukahakikisha kwamba hiyo kesi yao ilitupiliwa mbali. Na kama wangekuwa na muda wangepitia hiyo kotini wajue, kwa sababu kwa hiyo kotini ilisemekana vizuri, kotini inaangalia maslahi ya community land registration process, na wakajua, wakaangalia, wakaona kwamba county government together with community na all the stakeholders walipitia mfano mwafaka ambaye inatakikana kuregister ardhi, na kesi yao ikatupiliwa mbali. Juzi tulikuwa na furaha kwa sababu tulikuwa tunaanza hiyo process ambayo tulirudishwa nyuma. Tungefaa kuwa sisi watu wa Kargi South Horr Ward level moja na ya Karare, Logologo na Laisamis. Tumeachwa nyuma kwa sababu ya watu ambao hawafikirii mbele, ambao wanaona kugonganisha wananchi na kuleta propaganda kama hizi. Naomba wananchi wetu wa Rendille na watu wote ambao wanaishi Laisamis, jamii wote ambao wanaishi Laisamis, wote tunatambua Turkana, tunatambua Elmolo, tunatambua Rendille, tunatambua Samburu. Sisi wote ni jamii moja ya Laisamis constituency, na hii ardhi ni yetu, inatutoshelesha. Tusitumike kugonganishwa vichwa na watu ambao hawana maelekeo ya wananchi ama hata hawajui maslahi ya wananchi. Tujue kwamba any resource ambayo tunatafuta saa hizi, hii kazi ingefaa ni kwa serikali. Serikali kuu ingefaa kutoa pesa na county government ingefaa kutoa pesa, kwa sababu hatuna kiongozi ambayo anajali maslahi ya Rendille katika hiyo serikali. Sisi tuko na MP peke yake na MCAs peke yake, wengine wako na ma PSs, wengine wanaweza access even office ya president. Sisi tuko na lack na tuko na organization ambazo wanaweza tusaidia kuregister kama FAM, kama Impact na all other stakeholders kama hii ya Regal Ripal. Sisi tu we are lucky. Watu wa North Horr, watu wa Moyale wanatuangalia, wanasema ninyi mko lucky. Lakini sisi wenyewe tunajirudia tena tu, tunajirudia sisi wenyewe ndio tunajirudisha nyuma. Hii kitu tungefaa kwenda mbele. Naambia hata sio hao peke yake, mtu yeyote ambaye hakuchaguliwa na wananchi ama anaona kwamba mambo ambayo ya community land registration haiendi venye inatakikana, tafadhali itisha baraza. Hakuna mtu atakunyima uitishe baraza. Kaa na jamii yenu, uliza wazee, uliza wamama, uliza vijana, ndio posa uende mbele kama uko na complaint. Hii mambo ya kukaa Nairobi na kukaa maofisi na kuandika mabarua ambazo hata hujui. Wengine saizi tunaona kwa WhatsApp, mwingine saizi ambayo ameandika barua amesema ameachisha na alikuwa MP Laisamis. Hiyo issue kama hizo, kwa sababu why did you even write for the first time? Kama leo hii tu unaandika barua ku reject, that means you are double standard. That means you are double standard and you don't mean good for this community. Tunasikia uchungu sisi wengine wetu kwa sababu ile mahali tulipitia kama Kargi South Horr Ward ni uchungu sana, kuchangisha pesa na kupeleka kotini kutetea haki ya watu wetu, na kuna wengine walienda kugonganisha watu wa South Horr na ya Kargi, wengine wanaita Samburu, wengine wanaita Rendille. Tangu lini Rendille na Samburu wamejuliana? Hao ni Rendille, hao ni Samburu. Unaleta incitement ambayo haina maana. Watu tunaongelea mambo ya resources, wengine wanasema propaganda saa hizi eti ardhi inaregisterwa ndio KenGen ichukue. Sijui walienda shule gani ama walikula school fees zamani walienda shule, eh? Kwa sababu ardhi kupeana, huwezi peana tu through registration.
Lazima kuna procedure ambayo inafuatwa. Ninaomba jamii yetu, na nasema pia kwa Kerendile, wale ambao wako na radio station hapa jira enye kesti harati.